Sisi hatumwogopi Nabi.
Na hakuna shida yoyote, hata akiendelea kusalia miaka 4.
Wala Abaki, wampe tu.
Eh?
Wao ndio walikuwa wanataka kumfukuza. Wameahirisha tu, wameogopa. Walitaka kumfukuza, wameahirisha, wameogopa. Lakini kikubwa ni kwamba wanajua aliyowafikisha pale sio Nabi. Ndio maana walitaka kumfukuza.
Iweke vizuri.
Eh? Aliyewafikisha pale sio Nabi, ndio maana walitaka kumfukuza. Kama Nabi ni bora, wao walitaka aondoke.
Mambo vipi? Hii wiki ni ya moto sana. Tupo na moja kati ya mashabiki wakubwa sana wa Simba ambao wanaonekana kwenye hamasa nyingi sana ambazo Simba wanazifanya kuelekea kwenye michezo ambayo tunaamini inahitaji hamasa kubwa zaidi ya mashabiki. Si mwingine ni AGGYSIMBA. Baada ya Simba kupoteza kwa mara ya kwanza dhidi ya AZAM kwenye mchezo wao wa jana, wanajiandaa kwenye mchezo wao wa Jumapili wakipumzika siku mbili tu kabla ya mchezo ambao unafuata. Tuko naye hapa, tunakwenda kupiga naye story kwenye kile ambacho jana wamekipata, lakini pia kama mashabiki, imani na timu yao, mipango ipoje? Aggy, mambo vipi?
Safi, mambo vipi?
Fresh. Pole kwa kupoteza jana.
Tunashukuru. Ndio mpira, sehemu ya mchezo. So, yeah, tumepokea matokeo.
Siku ilikuwa ngumu sana.
Sana. Ya, siku ngumu we. Siku ngumu. Unajua tulitamani kushinda hii mechi ili tukae pale juu. Kwa sababu ile baridi la pale juu tulikuwa tushalizoea, alafu tunaliona la kawaida kabisa. Kwa hiyo jana AZAM wametuharibia na wametufunga. Yeah.
Wakati unatoka jana Taifa, hali ilikuwaje?
As a shabiki lazima utajisikia vibaya. Hakuna shabiki yote anaweza kujisikia vizuri kama matokeo ya timu yake sio mazuri. Kwa hiyo jana tulijisikia vibaya baada ya kupoteza mechi na ilikuwa siku ngumu sana.
Yote kwa yote mnapoteza mchezo wa kwanza wa ligi, lakini pia mechi bado nyingi sana. Imani kama mashabiki ipoje kuelekea michezo ambayo inakuja, lakini pia kwenye mechi za kimataifa pale ambako itarejea kwenye hatua ya makundi?
Imani yetu ni kubwa kwa timu yetu kwa sababu wengi maisha yetu tumewekeza sana kwenye Simba. Kwa hiyo imani ni kubwa na tunaamini kwamba ubingwa msimu huu tutauchukua kwa sababu tunataka kupata ubingwa, na kama unavyojua msimu uliopita tumeupoteza na msimu huu tunataka kuchukua ubingwa. Kwa hiyo imani kwa timu yetu bado ni kubwa na tunaamini kwamba tutarudi tukiwa strong. Tuna mechi kesho kutwa na tunaamini kwamba kuanzia mechi ya kesho kutwa tutafanya vizuri. Kwa hiyo tuna pia imani yetu iko kwa unbeaten.
Okay.
Ile unbeaten inaweza pia ikawa tofauti. Kwa hiyo mambo yanaweza yakatokea, chochote kinaweza kutokea kwa sababu hata anayeongoza juu hayuko mbali sana, pointi 3. I mean 3 nafikiri, yes, pointi 3, lakini tunaamini kwamba na yeye kuna mahali atateleza na sisi tutaendelea kusogea kukaa pale juu.
Inawezekana unbeaten ya mtani wenu ndio inawapa pressure kabisa kila mchezo ambao mnakwenda kucheza usoni.
Unaweza kuwa unbeaten lakini pia usichukue ubingwa kwa sababu chochote anaweza akadraw kanini, Simba ikashinda mechi kadhaa. Kwa hiyo hivyo inawezekana, lakini sisi haitupi pressure. Kikubwa sisi tunaangalia tunataka nini, malengo yetu kwenye msimu huu ni kitu gani, Simba inataka kufika wapi, sisi mashabiki matarajio yetu makubwa ni yapi? Sisi tunataka ubingwa wa Tanzania, tunataka kombe la FA, tunataka kufika mbali kwa mashindano ya CAF. Kwa hiyo hayo ndo malengo yetu, hicho ndo tunachokiangalia. Yeye aendelee kuwa unbeaten, lakini okay, unakuwa unbeaten, je, unakuwa unashinda mechi zote?
Okay.
Yeah.
Baada ya kupoteza jana, maneno yalikuwa mengi sana kwa baadhi ya mashabiki. Kwako kama AGGYSIMBA, unafikiri shida ilikuwa ni nini na una kipi cha kuzungumza kutokana na kile ambacho jana kimeonekana kwa wachezaji pamoja na benchi lenu la ufundi?
Miaka 4 tulichukua ubingwa. Tukachukua ubingwa ndani ya miaka 4. Mwaka jana tukapoteza. Na mashabiki, unajua shabiki anataka furaha, na sisi hapa Tanzania mpira wetu ni wa Simba na Yanga, utani mwingi, kutaniana na nini. Sisi tunataka tushinde, tukae juu au tufurahi, tumtanie mwenzetu. Kwa hiyo kilichotokea jana kimewaumiza mashabiki. Mimi sitaki kuwalaumu sana kwa sababu mtu anatoa feelings zake the way ana feel. Kwa sababu tumetoka kwenye maumivu. Kwa hiyo yale maumivu watu hawataki kurudia. Kama unajua kikosi chetu hata kilipoanza msimu huu na nini, msimu uliopita ulivyokuwa. Kwa hiyo lazima mashabiki kama mashabiki watakuwa wanajisikia ile pressure na hawajasahau kilichotokea msimu uliopita. Ila kikubwa ni kwamba nachotaka tu kusema ni wajaribu kucontrol zile temper zao. Kwa sababu sometimes unaongea kwa kuropoka, huyo huyo ambaye leo unasema mbaya, jana alikufurahisha, alifanya vizuri. Na kwenye mpira huwezi kushinda mechi zote, lazima utafungwa. So Simba tu ndo inafungwa, lakini kuna timu nyingi zinafungwa. Yaani ndo mchezo wa mpira ulivyo. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba tukubaliane na matokeo. Leo Simba inapoteleza, basi tuangalie wapi tumeteleza, tunafanyaje ili tuamke kwenda kwenye mechi zingine. Kikubwa sio kumlaumu huyu kakosea, huyu kafanya hivi, hapana.
Ule ndo mpira, mpira uko hivyo, ndo mpira mchezo tuliouchagua, na kama tumeuchagua basi tukubaliane na matokeo yoyote yanayokuja.
Na wanaomtaja mtu kama Mgunda, Matola, wao unawazumu kwa engo gani? Wanamtaja Mgunda, wanamtaja Matola tu mara baada ya jana kupoteza, lakini pia kutoa sare dhidi ya watani.
Unajua timu ikishinda Mgunda hana shida wala Matola hana shida. Timu ikifungwa ndio inaonekana Matola na matatizo. Tena Mgunda sio sana, sana sana Matola ndo anaonekana na matatizo.
Matola.
Kwa hiyo unajua ni ile mentality mtu ashajijengea kwenye akili yake kwamba tukikosea au tukifanya vibaya basi kuna mtu fulani anatufanyia hivi ili sisi tufanye nini tuwe tumekosea. Lakini kitu kikubwa ni kwamba unamlaumu Mgunda au unamlaumu Matola kwa kipi? Tulikuwa na wachezaji wetu key players hawakuwepo jana, hawajacheza. Wengine wako injury, wengine wana kadi. Tunajua kikosi kilivyo, tunajua kwa mfano kama labda namba aliocheza Nyoni jana, wachezaji wote wawili wanaocheza namba ile wote wako kwenye majeraha. Kapombe ndo amerudi mazoezini na unajua ndo ameanza mazoezi, hawezi kuingia kwenye kikosi moja kwa moja. Lazima ajiweke sawa kwanza, hana ile game fitness. Kwa hiyo watu tunashindwa kuelewa kwamba okay, huu ni mpira na mpira una njia zake. Kwa hiyo kikubwa sioni lawama sana kwa Matola, maybe labda uniambie labda kikosi walitaka kipangwe vipi, kwa sababu Nyoni namba 2 anaijua anaicheza, labda tuseme kwa sababu na Nyoni naye hajacheza mechi nyingi na nini, maybe hivyo, lakini kikubwa ni mpira, kimetokea, tupokee. Yeah.
Kama inaenda kujirudia, msimu uliopita pia mlipoteza na Mbeya City mkaenda kutoa sare na Mtibwa. Msimu huu pia mmeanza sare na watani, lakini pia mkaenda kupoteza na Azam FC. Ni kama ni mwendo ambao unafanana na ule ambao mlianza nao kwenye msimu uliopita. Unaona inajirudia?
Msimu huu na msimu uliopita ni vitu viwili tofauti. Msimu uliopita tulianza na draw, tukaja kucheza na Dodoma Jiji tukashinda, nafikiri tukaja mechi ya Dar kama sio kosi sijui nani ndio tulipata nini ilikuwa sare na nini, mambo ndio yaliweza kutokea hivyo. Lakini msimu huu na msimu uliopita ni tofauti. Kikosi cha msimu huu na msimu ule ni tofauti. Kikubwa ni kwamba mimi nasema tu ni sehemu ya mchezo. Tumekosea ni sehemu ya mchezo, tumeadhibiwa ni sehemu ya mchezo. Kwa kikosi cha jana mtu huwezi kumlaumu mtu yoyote. Yaani kile kikosi kilivyo tu yani unaonekana kabisa wazi AZAM wako full squad. Sisi wachezaji wetu baadhi wale ambao tunawategemea hawapo. Kanuti hayupo, Mzamiru hayupo, Kapombe hayupo, yule dogo basi badala ya Kapombe hayupo. Kwa hiyo ilikuwa inaonekana kabisa pale katikati, si jana tulipoa vibaya mno, na AZAM waliweza kutukamata pale katikati na mipira yao kama goli limetokea pembeni na upande upi. Kwa hiyo unaangalia kwamba ya mapungufu yetu sisi ndio amefanya jana tukaadhibiwa. Na una nani wa kumweka kule? Una
Hakukuwa na namna.
Yeah. Kwa hiyo kwa kikosi kile tulistahili kuadhibiwa. Kwa hiyo tupokee, ni mchezo, hakuna kulaumiwa. Kikubwa tuangalie tunafanya nini hapa tu ambako tumeanguka, tunarekebisha vipi, tuelekee kwenye mechi ijayo.
Na AZAM anafuta uteja baada ya miaka 6 kutopata ushindi dhidi ya Simba. Hii ndio ime
Walishangilia kama wamechukua kombe. Wameshangilia kama wamechukua kombe. Ujue kwamba Simba ni timu kubwa. Timu yoyote Tanzania hii inapopata matokeo mbele ya Simba lazima ijione imepambana na timu ambayo ni bora Afrika. Yeah. Kwa sababu wao hawapo hata kwenye ramani. So unapopambana na Simba, unaifunga Simba ndo kama vile AZAM jana. Yaani kama vile wamechukua kombe. Tena sio kombe hili la ligi la kwetu.
Klabu bingwa.
Champions League Afrika. Ndio shangilia yao jana.
Wamefuta uteja lakini si wana haki yao.
Kufuta uteja ni kitu cha kawaida kwa sababu Simba hii ambayo ni bora, tumefungwa na timu ambazo zimekuja nyuma ya AZAM. Umeelewa? So kwa hiyo kufungwa ni kitu cha kawaida kwenye mpira na kinatokea. Lakini AZAM hii tunayoiona inacheza na KMC inafungwa. Inacheza na vitimu vidogo, imecheza na Prison imefungwa. Kwa hiyo ni timu ya kawaida, sio timu ya kawaida imefunga timu kubwa. Wanastahili tuwapongeze mpira, yeah.
Upande wa pili wa tano anasema unbeaten sio kwa kila mtu kwamba anaweza kuwa nacho. Simba mmeshindwa kuendeleza, mechi 7 tu zimetosha kuachia rekodi yao ya unbeaten kwa zaidi ya michezo 43. Ni vijembe hivi.
Ndio maana nasema kwamba Simba itabaki kuwa timu kubwa. Kila mtu anaipania timu kubwa. Apambane na timu kubwa apate matokeo mbele ya timu kubwa. Unajua leo hii timu hizi zinavyocheza na Simba na zinavyocheza na Yanga ni tofauti kabisa. Timu inacheza na Yanga ina relax, lakini timu ikija kucheza na Simba wanaikamia Simba kwa sababu Simba ni timu kubwa. Leo unapocheza na Simba inajulikana Simba inacheza Afrika nzima, dunia watu wanaangalia Simba inacheza. Kwa hiyo unapokuja kushindana na Simba unaikamia Simba, basi Kwa hiyo ndio hivyo, wanajitutumua mbele ya Simba.
Hakuna shida.
Wao waendelee kujitutumua, lakini kikubwa sisi tumeona kwamba tumeteleza, tumeona makosa yetu, tumekosea, tumekubali, tumefungwa. AZAM alikuwa bora, tunawapongeza. Timu yetu jana ilikuwa dhaifu. Umenielewa? Tunakubali matokeo, lakini kikubwa ni kuangalia okay, tumefungwa, tumetoka hapa, tunaenda mbele kufanya nini?
Japo AZAM pia huyo alimkazia Yanga wakatoa sare. Kwa hiyo ni kama naye kwenye mechi kubwa hivi anakuwa mkubwa.
AZAM ni timu ya kawaida kwa Bongo, ni timu ya kawaida sana, ina uwekezaji mkubwa, lakini management poor.
Ya kawaida. Wanasema kama kuna watu ambao mlikuwa mnafurahia taarifa za Nabi kuondoka Yanga ni mashabiki wa Simba. Yana ukweli haya?
Hapana. Hapana. Simba tunapenda challenge. Umenielewa? Tunacheza na vilabu vikubwa Afrika. Tunakutana na vilabu ambavyo ni vikubwa. Leo hatuwezi kuiogopa Yanga au tukamwogopa Nabi. Yaani hicho ni kitu ambacho Simba tushavuka hatua hizo. Ni mambo ya ushabiki tu. Kwenye ushabiki watu wanaweza kuzungumza vitu hivyo, lakini kwenye mpira sisi hatumuogopi Nabi.
Na hakuna shida yoyote.
Wala.
Hata akiendelea kusalia miaka 4.
Abaki, wampe tu.
Eh?
Wao ndio walikuwa wanataka kumfukuza. Wameahirisha tu, wameogopa. Walitaka kumfukuza, wameahirisha, wameogopa. Lakini kikubwa ni kwamba wanajua aliyowafikisha pale sio Nabi. Ndio maana walitaka kumfukuza.
Iweke vizuri. Eh?
Aliyewafikisha pale sio Nabi, ndio maana walitaka kumfukuza. Kama Nabi ni bora, wao walitaka aondoke.
Nani kawafikisha pale?
Kelele zao, kelele za mashabiki zimefanya Nabi leo asiondoke.
Mkiwemo na nyie wa Simba. Ni kama mlikuwa mnashupa eh?
Wanaogopa. Unajua yule nani rais, mimi sijui jina lake, anaitwa rais, ni muoga.
Ndio. Engineer Muoga. Kwa nini muoga?
Hawezi kuhimili pressure za mpira, soka. Bado halijui soka, bado mdogo sana kwenye soka. Kwa hiyo hawezi kuhimili pressure.
Hii inamaanisha nini?
Kwa hiyo ile pressure kubwa ambayo imeletwa kwake, kwa nini kocha anataka kuondoka, kwa nini kocha aachwe? Wamembakiza. Kwa nini walitaka kocha aondoke? Walitaka kocha aondoke kwa sababu wanajua Nabi hakuwafikisha pale. Kuna kitu ambacho Yanga kimewafikisha mpaka hapo walipo sasa hivi. Sio Nabi.
Yaani wanajua walikuwa wanashinda vipi?
Yes, sio Nabi.
Ha? Unawasemea au kuna uhalisia?
Mimi nimekwambia wewe chukua hiyo.
Eh?
Nabi hakuwafikisha Yanga pale walipo. Ndio maana viongozi wa Yanga walitaka kumuondoa Nabi. Kama Nabi ni bora na ni kocha unbeaten, kawafikisha pale, kafungwa mechi moja na Al Hilal. Kwa nini wanataka aondoke?
Sio kimataifa.
Kwa nini wanataka aondoke?
Ndio maana wamegairisha.
Chukua hiyo.
Majibu anayo.
Nimekupa kwamba kama ni bora, kwa nini wanataka aondoke?
Mimi naondoka nayo.
Kuna namna wao walifika hapa walipo, ndio maana wanajua Nabi hajawafikisha hapa. Kwa hiyo wanatafuta mtu bora zaidi wa kuendeleza, kwa sababu kile ambacho kimewafikisha hapa walipo sasa hivi kinaanza kukatika, kinaondoka.
Okay. Japokuwa unbeaten zaidi ya michezo 45.
Sasa unbeaten, kwa nini wanamuondoa unbeaten? Si ni bora? Kwa nini sisi ndo tulikuwa tunatangaza kocha anaondoka, wao ndo wanataka aondoke? Viongozi.
Japokuwa kuna ambao walifika mbali wakawa wanamfananisha Nabi na Mgunda. Walikuwa wanatenda haki ama kuna mtu mmoja alikuwa anatendewa dhambi hapa?
Nabi ni Mtanzania mzalendo mwenye leseni za CAF zinazomruhusu, ila Nabi yuko pale kwa msaada wa TFF.
Kwa maana Mgunda.
Anacheza, anakaa kwenye benchi la mechi za kimataifa kwa msaada wa nani? Wa TFF.
Kwa maana ipi? Kwa maana ipi?
Hajakamilika yule.
Kwa maana ya uwezo uwanjani.
Kwa sababu kama unakumbuka wakati tunaenda kwenye michuano ya kimataifa, katika makocha ambao pia walikuwa hawasingeweza kukaa kwenye bench kuelekea michuano hii ilikuwa ni pamoja na Nabi. Wakarudi kwa TFF wakapiga goti, TFF wafanya msaada. Kwa hiyo ujue kwamba Mgunda atabaki kuwa beta kwa sababu ni kocha mzawa, amefikisha Simba kwenye hatua ya makundi Champions League. Nabi kafanya nini? Sio Mtanzania, ni kocha foreigner kaja kutoka huko. Kwa hiyo bado mimi naona Nabi I mean Mgunda ni bora kuliko Nabi.
Licha ya unbeaten yake Nabi, lakini bado Mgunda atabaki kuwa bora.
Bora. Yeah, ni bora kwa sababu amefikisha Simba kwenye michuano ya Champions League. Kwa sababu Mgunda amekuja Simba amecheza mechi ngapi? Nabi amecheza tangu msimu wa mwaka juzi nafikiri yupo mpaka sasa hivi. Lakini kwa huu muda mfupi ambao Mgunda amechukua timu, tumeona timu imeenda Champions League michezo minne. Nabi naye alikuwa na michezo minne.
Si ndio?
Ndio.
Alicheza nyumbani michezo yake ya kwanza yote miwili akashinda magoli mengi, akajiona kabisa yeye amefaulu. Lakini hajui kuna home and away. Wamecheza home, hawajui kutumia uwanja wa nyumbani. Wamefeli nyumbani. Wameenda nje, watu wamemaliza mchezo. Kwa hiyo Mgunda atabaki kuwa bora. Michezo yake yote minne ameshinda, ameshinda away, ameshinda home. Utamfananishaje na Nabi?
Tofauti.
Yeah, na kwenye ligi ana michezo mingapi? Huwezi kumfananisha na Nabi.
Eh?
Yeah.
Kuna ambao wanasema kwamba inawezekana ile michezo 8 yote Mgunda anashinda ni kama ulikuwa upepo. Sasa hivi ndio tunaanza kuona uwezo sahihi wa Mgunda tofauti na nyuma. Unakubaliana nao?
Sio upepo, ni mpira. Kwenye mpira hakuna timu ambayo haifungwi. Narudia tena, kwenye mpira hakuna timu ambayo haifungwi. Na pia kufungwa jana Simba ni kutokana na kwamba wale wachezaji wetu ambao ni muhimu wote hawakuwepo kwenye kikosi. Utamlaumu nani? Yeah, ni sehemu ya mpira.
Hakuna wa kumlaumu. Ikitokea wanakosekana tena kwenye mchezo unaokuja, inawezekana tukashuhudia Simba hii ama kuna kitu kitabadilika kama shabiki?
Kuna wachezaji wengi wapo. Inawezekana plani ya mwalimu kwa mechi ya AZAM haiwezi kuwa plani ya mechi nyingine. Kwa lazima aje na plani nyingine kwa ajili ya mechi nyingine. Game approach ya AZAM haiwezi kuwa sawa na Mtibwa, haiwezi kuwa sawa maybe na Singida. Kwa hiyo ni vitu viwili tofauti. Inaweza kuwa wachezaji hawa lakini wakawa katika position tofauti na wakafanya vizuri zaidi. Kwa sababu unajifunza kutokana na makosa ambayo yametokea. Yeah.
Mtani wako tarehe 2 anaanzia nyumbani kwenye playoff ya kombe la shirikisho barani Afrika, hatua ya makundi kufuzu. Unaona akitoboa kule na Mwarabu mweupe?
Bado ni ngumu.
Bado ni ngumu.
Yeah.
Japo timu wanasema wanayo, kocha wanaye, na profesa.
Kwani waliposhindwa hatua ya awali walikuwa hawana kocha, hawana Nabi, hawana nani, hawana wachezaji? Walikuwa nao. Lakini mashindano haya ya kimataifa pia sio kwa kila timu.
Kama ilivyo unbeaten.
Yeah.
Hiyo unawalipa hiyo.
Sio kila timu inaweza kushiriki mashindano haya na ikafika hatua robo finali mara tatu kwa miaka 5. Ni ngumu sana.
Sio kila timu.
Sio kila timu.
Na kwenye hizo timu Simba imo.
Ndio manake, kwani ni timu gani Tanzania ambayo ni bora zaidi ya Simba? Simba imefika mara ngapi robo finali? Mara 3. Kwa hiyo Simba is better than timu zingine zote.
Japokuwa wanasema wamejipanga upya, wanaanza upya kabisa. Wanasema wanaanza upya kabisa dhidi ya Watunisia tarehe 2.
Wenyewe kama wanaweza wafanye, kama wanaweza wamalize, kama wanaweza washinde mechi zao zote. Kwa hiyo ni wao tu. Yeah.
Tumalize. Michezo miwili Moses Phiri hajawapa saluti. Hii inaashiria nini? Kuna ambao wameanza kuzungumza kwamba inawezekana tayari wameshaanza kumzoea na anarudi kwenye hali ambayo pengine ya ukame wa mabao. Unawaambia nini ambao wanagusa gusa kwenye
Hicho ni kitu cha kawaida. Mchezaji hawezi kufunga kila mechi. Tushuhudie mechi ijayo, tutapiga saluti mechi ya Jumapili. Yeah, Moses is better na ni mchezaji ambaye ni bora zaidi kuliko mchezaji mwingine yote Tanzania kwa strikers, anafunga. Sawa, lakini kwangu mimi naamini kwamba kuanzia mchezo ujao tunaweza tukapiga saluti.
Neno la mwisho kwa wanasimba ambao wanakufuatilia?
Wana Simba waendelee kuisupport timu yao, waendelee kuipenda timu yao. Timu inapoanguka ni ya kwetu. Timu inapoinuka tunapata furaha ni ya kwetu. Kwa hiyo kwa hali yoyote ile tuendelee kuisupport timu yetu.
Kwa Mgunda tumalizie.
Mlete Mgunda.
Bado inaishi.
Hatujamaliza.
Asante. Bwana, tunamaliza hivyo na AGGY Simba katika 1 na 2 story kuhusiana na kile ambacho Simba wanakwenda kukifanya na kile ambacho Simba wamekipata kwenye mchezo wa jana kati yao dhidi ya AZAM FC. Hadi wakati mwingine, kuwa na siku njema.